Ambacho ningependa kushare na wewe ni jinsi gani mfumo wa elimu ambavyo unaandaa vijana wengi kuwa maskini katika swala zima la maisha. Ngoja kwanza tuanze. Kitu cha kwanza, mfumo wa elimu unamfundisha kijana achukie swala zima la kufeli, na pindi yule kijana anapofeli anaonekana kwamba hana akili na hawezi kufanya kitu chochote katika jamii. Lakini katika swala zima la maisha ni vice versa yake. Kwenye maisha ili ufanikiwe ni lazima ufeli, na huwezi kufanikiwa pasipo kufeli. Lazima ufeli ndipo uje ufanikiwe. Na kitu kingine, mfumo wa elimu unamfundisha kijana na unamwandaa kijana ili aje kuajiriwa na serikali. Lakini kwenye maisha, katika mfumo mzima wa maisha, unamwandaa kijana hajitegemee yeye kama yeye na aweze kusimama yeye kama yeye. Na kitu ambacho namaanisha, kijana hajiajiri yeye mwenyewe ili aweze kufikia mafanikio makubwa na ili aweze kukamilisha ndoto zake. Na pia jambo lingine la tatu, mfumo wa elimu unamwandaa kijana aitegemee serikali kwa 100%. Yeah. Manake pindi serikali ikija labda ikapunguza mshahara, labda ikamfukuzisha kazi, yule mtu atabaki kuilaumu, kucomplain, yaani kulaumu katika kuilaumu serikali, kusema oh, serikali imesababisha chanzo mpaka saizi mimi maisha yangu yamekuwa magumu, labda serikali imesababisha si mpaka mimi saizi maisha yangu sielewi, kwa sababu ndivyo mfumo ambao, yani ndivyo mfumo ulivyomwandaa. Lakini katika swala zima la mfumo wa maisha, mfumo wa maisha unamwandaa kijana hajitegemee, yani hajitegemee yeye kama yeye, na aweze kuanzisha biashara zake yeye kama yeye, na aweze kukamilisha ndoto zake yeye kama yeye. Kwa hiyo hiyo ndio maana inakuwa vigumu sana kwa mtu ambaye amesoma akija akirudi mtaani, kwa sababu mfumo aliofundishwa shuleni anakuja kukutana na mfumo tofauti katika swala zima nini la maisha. Maanake mfumo wa maisha utataka aishi hivi, lakini mfumo ambao amefundishwa tokea miaka aliyokaa darasani, mfano amekaa miaka darasani miaka 18. Kwa ule mfumo yani mfumo alioishi nao miaka ule 18 unakuja kumwasili katika mfumo huu wa maisha. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana kwa yeye kuadapt mfumo mzima wa nini wa maisha huu ili aweze kufanikiwa. Jambo lingine na jambo la nne, yani mfumo wa elimu unamfundisha mwanafunzi vitu ambavyo hawezi akakutana navyo katika swala zima la utafutaji wa maisha. Nadhani hata wewe mwenyewe ni shahidi, kwa maana mashuleni mwanafunzi anafundishwa what is chemia, what is biology, what is physics, lakini katika swala zima la utafutaji wa maisha hakuna sehemu ambayo utasema hapa ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe unajua define ya biology au ni lazima uwe unajua define ya nini ya kemia. Kwa hiyo mfumo ule ambao mwanafunzi aliyofundishwa au vitu vile alivyofundishwa darasani, masomo aliyofundishwa darasani katika swala zima la utafutaji wa maisha, yale masomo hayawezi kuyatumia. Na jambo lingine la tano, mfumo wa elimu unamwandaa kijana aende akavitumie vile vitu alivyofundishwa darasani na sio vinginevyo. Kwa maanake ashumu kijana leo amesomea labda masuala labda ya uongozi wa jamii, yani public administration. Akarudi yule kijana, kitu ambacho atataka kuapply pale ni yale masomo ambayo alifundishwa darasani kuhusiana na public administration na sio vinginevyo. Kusema labda kusema atafanya jambo lingine kazini pale tofauti na yale alichofundishwa darasani. Kwa hiyo inabidi afanye kile alichofundishwa darasani. Lakini hiyo iko tofauti na mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha unamwandaa kijana atumie elimu aliyoipata kuhusiana na swala zima la maisha, na elimu anatumia ni elimu kidogo sana ambayo inahusiana na katika swala zima la nini la darasani. Maana ile elimu ya darasani inatumika ni kwa asilimia ndogo sana. Nahisi kama ni 5% au 10%. Kwa hiyo hiyo inakuwa inamuia vigumu sana yule nani, yule mwanafunzi ambaye ametoka shuleni au ambaye ametoka chuoni, yule mwanachuo. Kwa sababu mfumo aliyofundishwa apply, yani anakuja kutumia vile vitu alivyovisomea wapi? Alivyovisomea wapi? Darasani. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi kwa ushauri wangu kwa nyie watu ambao wamesoma shuleni ambao ni wanafunzi, wajaribu kujifunza na elimu ya swala na elimu ya maisha, kwa sababu na elimu ya maisha ndugu yangu shuleni haifundishwi. Hamna shule ambayo wanafundisha labda kusema ili uweze kufanikiwa katika maisha fanya hichi au uwe na tabia hizi au uwe na tabia hii ndio uweze kufanikiwa katika swala zima la maisha. Kwa hivyo vitu shuleni havifundishwi.
Lakini hizo elimu unaweza ukazipata kwa saizi kwa teknolojia. Ningependa nikushauri ndugu yangu utumie mfano social medias. Kwa mfano labda kuna Play Store, unaweza ukaingia pale ukadownload vitabu, kuna vitabu vingi ambavyo vimewekwa pale, labda mfano labda jinsi ya kufanikiwa katika maisha, how to be successful, how to be rich. Kwa hiyo ila vitabu vingi viko katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hiyo ni elimu ambayo, hilo ni ushauri ambao ningependa niwape ndugu zangu ambao mpo wanachuo au ndugu zangu ambaye unanisikiliza hapa, upende kujifunza na elimu ya swala zima la maisha, kwa sababu vitu ambavyo tunavyovisoma shuleni ni vitu ambavyo ni tofauti na vitu ambavyo unaenda kukutana navyo katika swala zima la maisha. Kwa hiyo ndugu yangu, ndio maana katika swala zima la maisha mtu ambaye hajasoma anaweza akafanikiwa, na wewe mtu ambaye umesoma unaweza ukaenda kuajiriwa na mtu ambaye hajasoma na wala yani ameishia hata darasa 4 au hajasoma shule kabisa. Kwa ndugu yangu, tujitahidi kujifunza na elimu ya swala zima la maisha. Pia kitu ambacho nakuomba, kama ni mgeni katika YouTube channel hii, naomba usisahau kusubscribe katika channel hii hapo chini, na pia kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ninapo upload video nyingine. Pia asante ndugu yangu.